إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى موصيا من كانوا قبلنا وإيانا بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. أيها المسلمون، جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله أوصني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. يقول الله تبارك وتعالى: ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. أيها المسلمون، بعد حمد الله تبارك وتعالى na kumtakia amani na rahma mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, imethubutu katika hadithi moja katika watu walimwendea mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia: ya Rasulullah ausini, ewe mtume wa Allah niusie mimi, nipe wasia. Mtume akamwambia: la taghdab, usikasirike. Akarudia tena, pengine aliwaza kwamba usia ambao mtume angempatia ni usia mkubwa, ima wa kwenda vitani kupigana ama kufanya nini, kutoa mali zake. Akamwambia tena ausini. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la taghdab, mtume usikasirike. Akamwambia tena mara ya tatu, ausini, ni usia ya Rasulullah. Faqala la taghdab, usikasirike. Ayu alahbab, katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaleta duniani na akamuumbia mwanadamu ni ghadhab, kukasirika. Ni katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala amempatia mwanadamu. Nasema neema kwa sababu ukija katika taarifu ya neema kama anavyotaja Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ta'ala, asema an-ni'ma kullu atiya tuqarribuka ila Allah. Neema ni kila kile ulichopatiwa na Allah tabaraka wa taala ambacho kinakuwa ni sababu ya wewe kinakukaribisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiona umepatiwa mali, kwa mali yako inakukaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo ni neema. Ukiona umepatiwa watoto, kupitia watoto hao unajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo ni neema. Ukiona umepatiwa wake ambao kwamba kupitia hao wajikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo ni neema. Ukiona umepatiwa wazazi, kupitia wazazi hao wajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kadhalika hiyo ni neema. Ukiona umepatiwa nyumba, umepatiwa marafiki ambao kwamba kupitia marafiki hao unajikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo ni neema. Falidhalika neema kullu atiya tuqarribuka ila Allah. Falidhalika Allah tabaraka wa taala amemkalifisha mwanadamu baada ya kumpatia akili. Allah kamkalifisha mwanadamu baada ya kumpatia akili. Fakun aqila, kuwa ni mtu mwenye akili. Huyu bwana amemwendea mtume ambaye ausuni, akamwambia la taghdab, baada ya kumuona na akili iliyokuwa sawa, mwambie usikasirike. Kwa nini usikasirike? Allah tabaraka wa taala ameniumba mimi na ndo kaumba ghadhab, kwa nini mimi nisikasirike? Kuna misingi ya kukasirika. Usikasirike kwa mambo gani? Tukija katika hadithi ya Bibi Aisha ambayo anahitaji Imam Ahmad alayhi rahmatullah ta'ala, asema Imam Ahmad katika hadithi ya Bibi Aisha, Bi Aisha asema, Bi Aisha ni katika wake wapenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mama yetu Bibi Aisha Ambaye leo hii kuna baadhi ya watu waliopotea wanataka kuvunja heshima ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini sisi twasema maneno ambayo kwamba amesema Hassan bin Thabit, hasanun razanun ma tuzannu biribatin wa tusbihu ghartha min luhumi alghawafil. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, Allah amemlinda na amemuhifadhi. Bibi Aisha asema ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khadima, Mtume alayhi salatu wassalam hajapatapo kumpiga mtumishi wake katika watu ambao walikuwa wakimtumikia Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume hajawahi kunyanyua mkono wake kumpiga mtu yule. Tafuta katika vitabu vyote unavyovijua ni wapi Mtume akampiga mtu, hutapata. Kwa nini? La taghdab. Mtume ma daraba khadima. Leo njoo kwetu sisi, maskini mfanyakazi kachelewa tu kupika chai, sijui kuchemsha chai, kupika chakula, ashasemwa, ashatukanwa. Aina hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Ya wapi mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam? Sisi twadai tumfuata Mtume, mwamfuata kwa yepi? Mtume hakuwahi kupiga mtumishi wake, wala hajawahi kumpiga mwanamke wake. Sasa hapo waweza toa haya, tuambia si tuwapige wanawake, hamjaambiwa muwapige wanawake. Nani amekwambia umpige mwanamke? Nani amekwambia umpige mwanamke? Mtume kampiga wapi mwanamke? Hivi unajua pigo lilotajwa ndani ya Qur'an ni pigo gani? Na mpaka kufikia level ya kumpiga mwanamke unapita njia gani? Allah tabaraka wa taala katuwekea maratib. Dini yetu ni dini ya rahma, ni dini ya huruma. Mwanamke ni pambo, sawa kupigwa pigwa. Umewekewa level, ambia faidhuhun, wapatieni mauidha. Ushakaa na mke wako kumwambia mke wangu unalifanya alifai ni kadha, muelekeze, na wewe ndo mwalimu mzuri. Faidhuhun wahjuruhunna fil madaji, ushamhama mkeo malazi wapi? Warauka tunakuanza kumpiga mtoto wa watu, na kumpiga kwenyewe mwanamke anapiga makofi. La, la taghdab, usikasirike. Ghadab inasababisha mtu kupata dhiki katika maisha yake. Nafuatilia mtu yoyote ambaye anafanya harakati zake ama anatatua tatizo wakati wa hasira, hasira zake zikiisha utamkuta anajuta. La taghdab, Mtume ashakwambia usikasirike. Mtume alayhi salatu wasallam ametukataza, kamkataza hakimu kutoa hukumu ilhali ana furaha sana ama ana ghadhabu sana, amekasirika, kwa sababu unakuwa una mori ambao kwamba si uhalisia wako, ni hasira zile. Wewe ukamhukumu mtu kifungo cha muda kwa sababu ni hasira zimekupelekea ukafanya vile. La taghdab. Falidhalika haijathubutu Mtume kumpiga mtu. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, waman taqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li nafsihi, Mtume hajawahi kufanya kitu kwa ajili ya kuelepeza upande wake nafsi yake, kwamba kafanyiwa kosa Mtume akafanya sasa kulipeza lile kosa. La, illa an yujahida fi sabilillah. Upigaji wa Mtume alipiga alipokuwa vitani, kaenda kupigana baina ya Waislamu na washirikina, ndiyo Mtume akatoa panga lake na kuwaadhibu watu, lakini Mtume hajawahi kumpiga mtu. Imethubutu sahaba mmoja, Mtume alipokuwa katika hali ya mwisho akasema, ni nani ambaye kwamba mimi nina haki kwake? Akasimama sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nina haki kwako, mimi ulinipiga mimi Mtume. Mtume akahamaki sana, masahaba wanashangaa, vipi wewe wataka umlipizie Mtume? Hata kama alikupiga kwa bahati mbaya wataka umlipizie Mtume? Kumbe sahaba alikuwa na lake. Tizameni jinsi masahaba walivyolelewa. Sahaba yule akatoka akafunua tumbo lake kwenda paka kwa Mtume, ya Rasulullah, akamkumbatia Mtume asema, ya Rasulullah, mimi ulikuwa vitani siku moja na fimbo yako, wakati wanyoosha safu ya Waislamu vitani, bahati mbaya fimbo yako ikanipiga tumboni.
Mimi nimevua hii nguo, tumbo langu ligusane na wewe. Man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsi, hadha huwa ar-rasul, laqad kamulat madhayahu wa rabbul arshi rabbahu fakullu ar-rusuli tardahu imaman 'inda masrahu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin albarri arrahim yuhibbu ibadahu adh-dhakirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamul anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, Allah kawaumba wanadamu akawatofautisha akili zao. Kuna akili mtu akili yake ni salama, kuna wengine akili yake ni nusu, kuna mwingine akili yake haiko kabisa. Lakini Allah tabaraka wa taala kila mmoja amemuumba vile alivyo. Sasa haya maisha tunayoishi haiwezekani tukaishi kila siku tukiwa ni watu wa kupatia tu, ama kila siku tukawa ni watu wa kukosea tu. Ukiishi na kanuni hii katika maisha yako huwezi pata tabu. Man alladhi ma asaa qattun wa man alladhi ahsana faqat, ni nani ambaye kwamba hajawahi kukosea katu, hajawahi kukosea kabisa katika maisha yake, kwamba yeye ni msafi malaika yeye, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La, man alladhi ma asaa qattu, ni nani ambaye kwamba hajawahi kukosea kamwe? Wa man alladhi ahsana faqat, na ni nani ambaye kwamba yuweza yeye amepatia kila siku, yeye kupatia tu. Nakupa mstari huu, ukiona umekorofishana na mtu ikafikia wakati kughadhibika ukataka kuchukua hukumu, chukua daftari jeupe zuri kabisa, piga mstari katikati, upande wa kulia andika mema yake, upande wa kushoto andika maovu yake. Halafu tizama, kwa haya maovu alionifanyia na haya mema alionifanyia, ni sawa mimi kumpatia hii hukumu? Sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam Abu Bakar, katika mawaqifu zake ambazo zitabakia ni kutajwa ila qiyam saa, katika tukio hadithatul ifk, tukio la uzushi ambalo alizushiwa as-Siddiqatu bintu Siddiq, mkweli mtoto wa mkweli, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, raihanata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, habibata Rasulillah, kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Katika moja ya vita lilitokea tukio hili, Bibi Aisha aliangusha moja katika mapambo yake ya wanawake. Wanawake ni watu wa mapambo. Akawa amerudi kwa ajili ya kuchukua lile pambo lake. Basi bahati mbaya kile kijengo chake kikawa kimebebwa ni mahema. Majeshi ya Mtume akafika kubeba lile hema. Mtume alipokuwa ajua kama mke wake yupo katika hema na hema limebebwa, Bibi Aisha arudi akuta hema lake haliko. Mara hamaki mmoja katika masahaba wa Mtume, wanajeshi wa Mtume, Safwan kama sijakosea, akawa apita akamwona Bibi Aisha amekaa chini. Wanawake ambao walikuwa na malezi, mwanamke amekaa akainamisha macho yake chini, tofauti na wanawake zetu wa leo. Unapita mwanamke anapita mbele za wanaume na wakodolea macho, wewe mwanaume ndio waona aibu, sio yeye, wewe ndio waona aibu, jicho kavu wanakumulikia. Bibi Aisha ameinamisha kichwa chake chini. Safwan akafika akashusha farasi wake, Bibi Aisha akapanda. Kuna baadhi ya wanafiki na hawa watu huwa hawakosi katika jamii, wachonganishi, kazi yao hawapendi kuona mazuri kwa watu. Wakatengeza tukio kumsingizia machafu mama wa Waislamu Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Tukio hili lilibebwa na Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay bin Salul, ambaye kwamba alikuwa ni amirul munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Lakini katika tukio hili kuna baadhi ya masahaba pia walikumbwa, wajua wanadamu wako annasu ka asrabil qita, watu ni kama vile genge la ndege tu, wakiona huku kuna ndege wakikimbilia huku, basi na yeye pia aweza kwenda. Kuna baadhi ya masahaba nao pia wakalibeba tukio hili, na ambayo kwamba ilipelekea kutokea baadhi ya mawaqifu ambazo kwamba hazipendezi baina ya masahaba. Lakini katika watu ambao kwamba walibeba bendera la kueneza ubaya kwa mke wa Mtume alayhi salatu wassalam ni kijana mmoja alikuwa akiitwa Mastah ibn Athad. Mastah ibn Athad Huyu alikuwa ni katika vijana, mtoto wa khale yake, mtoto wa mjomba wake na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, Mus'ab ibn Athath, manake ni ndugu wa umamani wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa alelewa na Abu Bakar, anakaa nyumbani kwa Abu Bakar, anakula kupitia vyakula vya Abu Bakar. Ajabu, yeye sasa ndiyo akabeba hili bendera, akawa aeneza ubaya kwa mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Abu Bakar alikasirishwa sana na jambo hili. Baada ya kuteremka aya katika sura An-Nur za kumtakasa Bibi Aisha na huu uchafu, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alikasirika sana. Ndio nawaambia kila mwanadamu anakasirika, lakini yabidi udhibiti ghadhabu zako. Laysa shadidu bisar'a, inma shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mtu mwenye nguvu si yule ambaye kwamba aangusha sana mereka watu, la, ashadidu huwa alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Falidhalika huyu bwana akawa aeleza ubaya. Abu Bakar baada ya kuteremka aya za kumtakasa mwanawe Bibi Aisha, akaamua kumkatia wema huyu kijana. Alikuwa anakula kwa Abu Bakar, kila kitu kwa Abu Bakar. Vijana wa siku hizi wanasema KKB, kula kulala bure. Sasa wewe unakaa kwangu, mimi nakulisha, leo hii yatokea tatizo kwa binti yangu, hata kama ni kweli wewe ndio waeneza ubaya dhidi yangu, mtu amekwamba nakulisha na kuvesha, kuanzia leo huna tena kwangu, huli kwangu hapa kuna. Zikateremka aya za kumtakasa Abu Bakar, ambia wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wasijiapiza wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala kawapatia kidogo mali, kawapatia uwezo ya kwamba hawatawasaidia maskini, hawatawasaidia mayatima na wasojiweza. La, msijiapize nyinyi wenye mali. Hata kama mtu amekukosea, amekukosea wewe, wewe ukimpatia wamridhisha Mola wako, yeye amekukosea wewe. Kuna baadhi ya Waislamu leo imefikia akikosewa adabu Allah tabaraka wa taala, akikosewa adabu Mtume alayhi salatu wassalam, la tara illa huwa sakin, unamwona ametulia baridi kabisa, hata kuonyesha chuki ama kuonyesha hasira kwa lile tukio lilotokea la kumkejeli imani Allah ama Mtume, yeye wala hajali. Ila sasa lile tukio liende lije liguse katika nafsi yake, ima katika familia yake, ima katika watu wake, utamuona akasirika. Wakasirika vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Hujakasirika, wajakasirika kwa nafsi yako. An-nabiyyu aula bilmu'minina, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manabii ni wa kwanza zaidi kwa Waislamu, manabii ni bora zaidi kuliko hata nafsi zao. Falidhalika Muislamu chukia zaidi kwa mambo ya Allah tabaraka wa taala. Mtu amevunja heshima ya Allah tabaraka wa taala, wewe leo unachukia kwa sababu mfanyakazi wako amevunja glasi nyumbani kwako, mke wako haswali, uchukii? Hii ni akili hii? Mtoto wako haswali, mkeo haswali, ndugu zako hawaswali, wewe unachukia mfanyakazi amevunja glasi nyumbani, wamtukana mtoto wa watu. Bahati mbaya uelewi. La taghdab, usikasirike, illa lillah, illa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kuwa kama vile Abu Bakar, baada ya kuteremka ile aya, Allah anamkataza yeye kuinusuru nafsi yake, sababu haya ni mambo yake ya kihisia. Kweli mwanadamu kukubali kuona umevunja heshima ya binti yake na wewe ana mchango na wewe, ni jambo la kawaida kukatia msaada. Lakini Abu Bakar baada ya kuteremka ile aya akamfuata akamwambia, endelea kula kwangu, endelea kila kitu ulichokuwa, endelea kufanya nini, la taghdab. Hii ndiyo dini. Chungeni hisia zenu, hisia zenu zielekezeni zaidi kwa Mola wenu. Hatuwaambii kwamba mwanadamu asikasirike kabisa, mwanadamu lazima atakasirika, lakini chunga hasira zako. Ashadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, weza kumiliki nafsi yako, usifanye kitu ambacho kitasaidia ama kitakuwa ni sababu ya kujuta baadaye. Allah tabaraka wa taala katika matatizo ameyagawa. Kuna baadhi ya wanadamu yeye akifanyiwa kosa yeye ni muktasid, yeye yuko kati na kati, atachukua haki yake, atachukua haki yake.
Umedhulumiwa milioni 1, unaenda kuchukua milioni 1 ile ile. Hadha muqtasid. Lakini kuna dhalimun li nafsi, mtu ambaye kwamba ameidhulumu nafsi yake, yeye ukimchukulia moja anachukua mara mbili, asema acha nimkomeshe. Huu Uislamu hautaki. Huyo ni dhalimun li nafsi. Lakini kuna wa mwisho ni sabiqun bil khairati biidhnillah, yeye ukimfanyia mabaya anamwachia Mola wake, anaamini ya kwamba ya duniani ni mepesi zaidi kuliko ya akhira. Na huu ndo Muislamu wa kweli, atakikana aende kwa desturi hii. Ukifanyiwa makosa samehe, ikiwa hamna budi chukua kisasi, maki haki kwa haki, haki kwa haki, usizidishe. Pengine mtu amekuchukulia amekudhulumu, wewe enda kuchukua pia wamtukana. Wallah, wallahi wa billahi wa tallah, lau mtu atamtukana Firaun, Firauni Musa alladhi daa rububiyya, ambaye kwamba alidai kuwa yeye ni Mungu, ana rabbukumul a'la. Ukisimama leo ukamtukana Firaun, Allah tabaraka wa taala atachukua haki yako yaum alqiyama, atamlipa Firaun kwa vile wewe ulivyomdhulumu. Wewe umemtukana Firauni, kakufanya nini wamtukana Firaun? Hii ni dhulma wafanya. Falidhalika muislamu yatakikana azuie ghadhabu zake, wa hadha huwa almuslimu alhaqiqi, na huyu ndio muislamu wa uhakika. Kinyume na hivyo, ukienda kinyume na haya, utakuwa kama khutba iliyopita, utakuwa ni katika watu ambao kwamba wamefilisika zaidi. Na kinyume ya haya, ukitumia ghadhabu zako vibaya, hadha huwa al-iflasu al-haqiqi inda Allah tabaraka wa taala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min.